Ray C ametupa jiwe gizani. Awamu hii anamtuhumu mtu ambaye amekuwa chanzo cha wasanii wengi wa zamani akiwemo yeye kutaabika. Ameandika ujumbe huu saa chache baada ya Lady Jaydee kutangaza katika dakika za mwisho kuhamisha tamasha lake la Anaweza kutoka Golden Tulip hadi Police Officers Mess. Ray C anaamini kuna mchezo mchafu. Akiweka picha ya Lady Jaydee, mwimbaji huyo ambaye jina lake halisi ni Rehema Chalamila ameandika: Kuna muda huwa nafikiria mambo mengi sana. Kuna muda najisikia kuamua kutiwa mimba,nizae niwe tu mama wa nyumbani. Maana kuna muda nikiangalia wasanii wenye maendeleo kwenye Bongo Flava ni wachache sana. Na sijiongelei mimi, maana mi mwenyewe kuna wakati nilivurunda mi mwenyewe. Nakubali nilibugi na nikagundua nimebugi haswa, na ndiyo maana nimepambana mpaka hapa niliko, baada ya kugundua baraka tele nilizozawadiwa na Mungu ni kubwa mno kuliko starehe za muda, za ndonga na za kibwege. Ila huwa nakaa najiuliza miaka kama 6 ambayo nilipotea kwenye industry, kuna wasanii nilianza nao na wana vipaji vya ajabu maskini, lakini wengi wao wamezimwa kama taa. Namkumbuka Nature, Jocelyn, Bushoke, Zedanto, Matonya, Makamua, Malo, Domokaya na kadhalika. Majina ni mengi siwezi maliza. Wengi sana ni wasanii wakubwa sana na wana uwezo mkubwa mno. Najiuliza kitu gani kinachowakatisha tamaa hadi leo wamekuwa hadimu? Mi nilikuwa kimya kutokana na sehemu niliyokuwepo, na maanisha Jehanam. Na hawa niliowaacha, je, kuna nini kwenye Bongo Flava? Wasanii wapya ni wengi. Yes, nalijua hilo, lakini ukweli ni kuwa nchi yoyote hapa Afrika Mashariki nikienda nasikia tu nyimbo za zamani nyingi na mpya pia. Mi mwenyewe pamoja na mahanjumati ya pepo ya ahera yote, lakini bado sauti ipo. Na nyie je? Nahisi kuna jini mmoja kwenye hii industry anayesababisha wasanii wengi wajione kama ndo basi tena. Pointi yake ni moja, na uwezo wa kukujenga na kukumaliza mara moja. Maana yake ni nini sasa? Mungu anisamehe nianze kwenda kabla ya huyu jini pesa, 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 pesa. Ingekuwa pesa ni uhai, wallahi hata Michael Jackson asingekufa. Nimeitumia hiyo picha sababu roho imeniuma. Siku ya mwisho kabisa ndo venue inabadilishwa. Kuna karoho tu kamenikasirisha, nimehisi kama kuna upuuzi wa kisengwile umefanywa ili mradi tu waharibu shughuli ya dada wa watu. Roho ya ndani huongea ukweli, na ndo ninachohisi siku ya leo. Wasanii mna kazi kubwa ya kuanza kujiamini kwanza kabla ya kuamini mtu mwingine. Mkishajua aliyewapa vipaji, naamini mtasimama tena, mtaingia studio tena, maana mashabiki wenu bado wapo. Kinachohitajika ni kipaji, sio promota anayefikiria tumbo lake na mpaka leo anazidi kukondeana. Ziba, lakini tutakutana kaburini. Una mtazamo gani kwa hiki alichokiongea Ray C? Unadhani hilo jiwe amemtupia nani? Tupia komenti yako hapo chini na usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu hii ili kuendelea kupata habari mbalimbali. Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.